Possible win the Simba, it's possible win the Azam. But what is important is very good football inside two team play very good football today. I like speak the first 45 minutes, the Simba have control the middle. I have problem in my middle, and more possession is from the Simba team and have two or three situation from the score. The second half, I see what is the problem. I put inside the Domayo, and I try win the game. But this is the football, is the draw. I am very happy about the result, but I am not happy about what I play. I have little problem inside in the game. Me, I am the coach. Sometime in the game I am very, very nervous about the referee, but this is not my job. This is the referee. My job is wait from my team what is good, what is not good. I know like talk from the referee is not good from me, coach, about this is not my job.
Na nafikiri ilikuwa mchezo mzuri kwa upande wote, labda tu sisi kama Simba unavyojua tungetaka kupata point 3 leo hapa Chamazi, lakini haijawezekana. Lakini nafikiri tutarudi turekebishe vitu ambao zimetukosea leo, lakini ukiangalia mechi nzuri ilikuwa mzuri, na ule mwamuzi ameicontrol vizuri, kwa sababu sio rahisi sana kucontrol mchezo kama wa leo, kama iko kwa uwanja karibu sana. Sasa mnaona ule Ulaya watu wako karibu na linesman. Mimi nafikiri wamefanya kazi nzuri. Sitaki kuzungumza mingi, lakini nashukuru sana kupata point leo kama tatu zimekataa. Kwanza nafikiri defense ya Simba sio defense peke yake, lakini kwa kila fasi ukiangalia magokipa, mabeki, midfield na kutoka mbele, kwa sababu sio msiangalie sana mabeki, lakini mpira wa kisasa the best defense is to attack. Kama una washambuliaji wazuri kule, hapa hamna shida. Tunapasha tu kuongeza kutengeneza kule ushafu wa shambuliaji kule, tuweze kushambulia sana, alafu hapo defense itakaa vizuri, itatulia sana kuliko mwaka jana. Nafikiri kama unafanya maandalizi yako, hakuna mwalimu anafanya maandalizi anakuambia nataka nifungwe kule Chamazi ama nipate draw, lakini mwalimu wote anafundisha timu kuenda kupata point 3. Sasa mwalimu amevyosema wa Azam, nafikiri first 45 minutes tulikuwa na game kwa mkononi yetu. Tatizo tu tujaweza kuweka mpira kwenye nyavu, alafu baadaye wakakuja wakakamata katikati pia muda yao kidogo hivi, tukaenda sare.